Hapo kesho. Karibu sana Renatus, zungumza na wanahabari.
Naam. Asante sana. Kwanza habari zenu. Ya, mi naitwa Renatus Mayunga Shija, ni kocha msaidizi wa timu ya Dodoma Jiji kuelekea mechi yetu ya kufunga mwaka dhidi ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Africans. Tumejipanga vizuri, tumefika hapa kama siku 3 zilizopita. Tumefanya mazoezi kwa ajili ya kufocus game ilivyo. Tumeangalia strengths na weakness za Yanga na sisi ndio tumesimamia sana kwenye mapungufu ya kwao na maweza ya kwao. Lakini kuelekea kwenye mchezo wa kwetu na Yanga hapo kesho, tuna problem kidogo kwenye timu ya kwetu. Kuna wachezaji ambao ni key player hawako vizuri, ingawa key player wengine wapo. Mfano Salmini Oza yuko vizuri, anasumbuliwa na majeraha pamoja na Steven Mganga. Lakini the rest of the players wote wako vizuri, na sisi kama technical bench tumejipanga vizuri kuhakikisha tunawasimamisha Yanga kesho hapo.
Asante mwalimu, na sasa niwakaribisheni wanahabari kuuliza maswali. Maswali kuhusiana na mchezo wa kesho, karibu sana.
Kwa jina ni Zuberi Hemedi, natokea Kitenge. Kocha, tumeona juzi imefanya usajili wa Waziri Junior.
Naam.
Labda kwa mazoezi aliyofanya kwa siku chache, tutarajie kuweza kumuona kwenye mechi ya kesho?
Karibu.
Ya, inawezekana, lakini unajua, hebu niongee kiufundi zaidi. Yanga ukiwa assess kwa kina wanabadilika kufuatana na mechi na mechi. Waziri Junior ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza Yanga baadaye akatoka nje. Kaja, sisi tuna falsafa ya kwetu na namna fulani ya uchezaji wa kwetu. Bado kukop mapema na kuweza kuperform kwenye game ya kesho tunaweka asilimia ndogo. Namna ambavyo Yanga wanacheza na plani ambayo tumeipanga, tunaweza labda tukabadilisha kufuatana na wao wanavyocheza, akapata nafasi ya kucheza. Lakini vile vile anaweza asipate nafasi tukaendelea na wachezaji wale wale. Sijui nimekujibu sawa kwa kile ambacho unahitaji. Thank you very much for that.
Asante mwalimu, swali la pili. Yes.
Coach, hongera kwa maandalizi mazuri.
Naam.
Tunaenda kucheza na Young Africans.
Nashukuru sana.
Tumeona Yanga katika michezo yake ya nyuma huwa anatokea nyuma, kwa maana anatanguliwa kufungwa alafu anakuja anasawazisha na anaondoka na alama tatu.
Naam.
Dodoma mmejipanga kuhakikisha mnakuja na mbinu ambazo zinaweza kuwapeni goli la mapema na mkaweza kudefend dakika zote 90 na zikawa bora kwa upande wenu kuondoka na alama tatu katika mchezo wa kesho.
Yeyote yanawezekana, lakini ukiwa study sana Yanga, Yanga wana wachezaji wengi wazoefu na wengi wametoka nje ya nchi, wazoefu wa ligi ya ndani na nje. Yanga wana kitu kimoja ambacho sidhani kama watu wengi wanakijua. Yanga wakifungwa ndio wanaamka, wana pressurize wapate goli. Sisi tumekuja na plani tofauti. Kama tutapata goli mapema okay, lakini kuna kitu ambacho ni siri ya kwetu tutakifanya kuhakikisha Yanga ana delay kupata goli, na hata akija kufungwa tunamaliza kama Italia walivyomaliza dhidi ya Australia wakati wa World Cup, dakika za mwisho tuwamalize.
Asante mwalimu, swali la tatu.
Yep, nashukuru. Yep.
Swali la tatu.
Karibuni maswali, napenda maswali. Kuwa huru, kuwa huru, tuulizane ili tufanye kitu fulani kizuri.
Mwalimu anapenda maswali.
Yep.
Swali la tatu, mwalimu anapenda maswali. Yes.
Dodoma ni moja kati ya timu ambazo wanacheza mpira wa possession sana. Kwa hiyo kwa game ya kesho tutarajie mtafunguka kama michezo mingine ambapo huwa mnacheza au mtakaa nyuma sana kujilinda ili kuepuka magoli ya maana Yanga sasa hivi wako vizuri sana kwenye ufungaji. Kwa hiyo mkifunguka sana tunatarajia mtafungwa magoli mengi. So swali langu linalala hapo kwamba mtafunguka au mtakaa nyuma ili kulinda msifungwe.
Kwanza napenda nikukumbushe msimu uliopita sisi tulikuwa tumesimamia kwenye vitu vitatu ambavyo mpaka saizi watu wengi wanahisi tuko hapo. Najua msimu uliopita tulikuwa tunacheza mpira wa kupossess, tunapiga counter attack na kufanya pressing. Lakini modern football ina change day after day, au sio? Sasa hivi tumekuja na German football, sisi tunaita heavy metal. Unajua? Na utaona mfano mechi za kwanza za ligi, timu nyingi zilikuwa zinalalamika kwamba Dodoma Jiji wanawakanyaga sana wenzao wako tough. Tumekuja na kitu kingine tofauti. Tukicheza na Yanga tusha study strengths za kwao. Mfano nitakupa. Yanga ni wazuri sana sehemu tatu. Yanga ni wazuri katikati, wana midfield pale zina rotate sana. Ziko midfield tatu pale zinatembea sana. Alafu wana pembeni. Wakicheza sana katikati wana switch pembeni kwa ajili ya mtu kuingia au kupiga cross. Na Yanga ni wazuri sana kwenye mipira cross. Si tuko pamoja? Kwa hiyo uwanja huu tunaocheza ni mkubwa, lazima to minimize size of the pitch to make the game easy for we. Unajua?
Tukifunguka sana manake tunawapa advantage. Tukibana sana tutawapa advantage. Kwa hiyo kuna siri tumeiweka mle ndani. Tomorrow utaiona. Na nakaribisha uone matukio ya ajabu kesho yatatokea.
Asante mwalimu. Mwalimu, German football ni kwa sababu ya matokeo. Of course lengo lako ni kupata matokeo, lakini tupo ambao tutakuja uwanjani kwa sababu ya kushuhudia burudani ya mpira wa miguu. Tunaomba ututhibitishie kwamba sisi pia tutatoka tumeridhika.
Ya lengo kubwa la mpira watu wanataka kuona matokeo eh. Lakini sisi tuna kitu kingine ambacho tunaenda tunakijenga ndani ya Dodoma Jiji. Tunataka watu wafurahie pesa yao wanaokuja kulipa pale. Tunafanya vitu viwili. We have to provide an entertainment to the fans and then we need to win the game. Si tuko pamoja eh? Kwa hiyo utapata mbili, utapata burudani na matokeo. Kesho utapata hiyo.
Watumie salamu washabiki wa Dodoma Jiji.
Leo wako njiani wanakuja kwa ajili ya kutuunga mkono, tunawapongeza kwa hilo. Wakazi wa Dodoma na wapenzi wa Dodoma popote walipo wawe na matumaini na timu yao. Sio mara ya kwanza kukutana na Yanga. Last season walitufunga wakiwa na Mwalimu Kaze Arusha. Second game Dodoma tulidraw bila bila, lakini tuliona kuna kitu tumekosea wakatufunga. Kesho nataka tulipe kisasi. Waje na matumaini, watafurahi.
Asante mwalimu, umekuwa na wakati mzuri mbele ya kamera za wanahabari. Sasa tumpishe captain ili na yeye aweze kuzungumza.
Nashukuru, asante sana.
Mbwana Kibacha, kwa niaba ya wachezaji wa Dodoma Jiji, bila shaka una ujumbe wako kwa wapenzi wa mpira wa miguu. Karibu sana, zungumza na wanahabari.
Ya, si kwa niaba ya wachezaji tumefanya mazoezi ya mwisho leo asubuhi na tukiamini kabisa morali iko juu kwa wachezaji, lakini pia mwalimu yapo ambayo ametuelekeza kuelekea mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji jukumu letu ni kuwafanyia kazi yale ambayo mwalimu ametuelekeza ili tuondoke na matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Asante captain, na nikaribishe maswali. Jambo gani hajalieleza na tungetamani tuwafikishie wapenzi wa mpira wa miguu ambao hawajapata nafasi ya kuja hapa kwenye mkutano huu? Karibuni wanahabari. Yes.
Dodoma Jiji wanapata nafasi za kufunga.
Yeah, of course sisi kama wachezaji hasa nikiongoza mimi idara ya ulinzi, lakini naamini makosa katika mpira ni eneo ambalo mojawapo la mchezo, lakini mwalimu naamini kila siku anajaribu kutujenga na kutupa imani kwamba tukiendelea kucheza na makosa yale ambayo tunayafanya tunaweza kuyarekebisha na tukaweza kufanya timu yetu isiruhusu magoli mara kwa mara. Kwa hiyo mimi ninachoamini kabisa kuelekea mchezo wa kesho, mwalimu yapo ambayo ameona makosa yetu ameyarekebisha, lakini pia tuna mazuri yetu ambayo tunayafanya, kwa sababu ukiangalia hayo magoli 7 unazungumza ni mengi, lakini kuna timu zimefungwa zaidi ya goli hizo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni makosa ambayo tunayafanya, lakini hapo mazuri tunayafanya. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho tuzungumzie zaidi kesho, kwa sababu ndio mchezo ambao unafuata. Mwalimu yapo ambao ametuelekeza, tutafanyia kazi na imani hatutoruhusu yale makosa ambayo yanajitokeza kila siku.
Asante nahodha, nikaribishe swali la pili.
Mechi sisi kwetu ni kitu ambacho tunahitaji pointi. Hatujalishi tunacheza na Yanga na timu yote. Kwa hiyo sisi tunapocheza na Namungo, tunapocheza na Ruvu Shooting, the way tunapocheza na Yanga ndio tunachukulia tu ni mechi ambayo inahitaji matokeo ya pointi 3 ili sisi tufanye vizuri katika ligi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji lengo letu ni kwenda kufanya vizuri mchezo wa kesho, haijalishi tunacheza na nani. Kwa hiyo tukifungwa au tukishinda, ina maana tutashinda, tutapata pointi 3, tukifungwa tutakuwa tumepoteza pointi. Kwa hiyo haijalishi tunacheza na Yanga au timu yoyote nyingine. Kwa hiyo pressure kwa wachezaji, hilo ni jambo ambalo halipo kabisa.
Swali la tatu. Yes.
Hapana shaka michezo miwili mliocheza msimu uliopita na Yanga imewapa funzo fulani na tahadhari ya kuingia nayo.
Wametuleta hapa mapema kwa sababu sisi tunakaa katika ukanda ambao una hali za hewa ambazo zinabadilika. Kwa hiyo Dar es Salaam ni hali ya hewa ambayo inajulikana ni joto hiyo. Kwa hiyo tumekuja karibia siku 5 6 hizi tumeweza kukaa hapa, naamini kabisa wachezaji katika hilo itakuwa tumepata kitu. Kwa hiyo nina imani kubwa kwa mchezo wa kesho kulingana na jinsi tulivyotulia na hali ya hewa kuituingia katika mili yetu. Tutacheza mpira mzuri na tutaweza kupata matokeo.
Swali la mwisho, bonus.
Ya, kwanza tusibishe kwamba hao ni wachezaji ambao wako katika kiwango kizuri sana sasa hivi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, unapokutana na mchezaji wa design hiyo, inabidi na wewe kama mchezaji ujue kabisa kuna kazi ambayo unatakiwa ukaifanye. Kwa hiyo naamini kulingana na mwalimu ambaye tuliokuwa naye, lakini pia safu ya ulinzi tuliokuwa nayo, tuko katika utayari ambao utatufanya sisi tuweze kukabiliana nao wao katika mechi ya kesho.
Na kuweza kuwafanya wasilete madhara katika lango letu.
Asante Captain, na mimi kwa niaba ya wapenzi na wafuatiliaji wa ligi kuu ya NBC basi tuseme tunawatakia kila laheri kuelekea mchezo huo.